Oh my God. Mzee
Tunajua watu wengi sana mazingira yetu ya show, hasa kwa kiwango cha usanii wetu sisi, ili kumridhisha kila mtu inabidi tufanye kwenye viwanja. Kama mimi sasa hivi tena sifanyi show clubs mimi nafanya appearance tu kutokana na idadi ya mashabiki zangu walivyokuwa, ili wote niwaridhishe. Sasa wanawake mara nyingi zile show za aina ile uaga, sikufichi bro, hawapatagi nafasi kabisa. Mwanamke kwenda uwanjani kuanza kushangilia pale na amevaa viatu hawezi. So sababu hii kuwafanyia show yao pia hata baadhi yao waweze kuenjoy muziki wetu. Hiyo ndo maana ya King of Arts.
Tukiachana na hiyo, nilikusikia unaongea na Otile Brown. Project yenu imefika wapi?
Tumeshamaliza.
Tunazungumza vitu viwili. Nikusikia unazungumza na Otile Brown.
Imeshafanyika project, imetoka na nyimbo imeshatoka, inaitwa Regina, iko kwenye albamu yake. Corona imetufanya tushoot video, lakini yeah, project imeshafanyika bro.
Na swali lingine la mwisho, wewe na Ben Paul mlizungumza katika mazungumzo yenu, ukasema nyinyi ndio wafalme wawili, lakini leo nakusikia hapa unasema utakuwa peke yako. Una mpango wa kumfikiria Ben Paul kwenye kazi yako hii?
Ben Paul is a good friend of mine. Na kushangaza tunafanya muziki wa aina moja, lakini ni watu ambao sometimes hata Ben Paul anatoa nyimbo yake hajaitoa, ananisikilizisha mimi. Naambia toa hichi, weka hiki, itoe. Tuko kwenye competition, lakini ni watu ambao tunaamini mkate ni mkubwa, kila mtu ana riziki yake. Lakini kwa hii sijamshirikisha kwa sababu hapa katikati pia Ben alikuwa na vitu vyake vingi anafanya. So unajua, kwa hiyo maybe next time nitampa hiyo idea, kama itakuwa poa tunaweza kufanya sehemu nyingine pamoja, na ningependa pia iwe hivyo.
Asante.
Mikito nunu.